Unaposemwa vibaya, tumia silaha hizi. Msikilizaji, katika ulimwengu huu tunaoishi, huwezi kukwepa watu kukusema vibaya. Watakusema vibaya kwa sababu zao wenyewe, watakusema vibaya uwe mkuu, watu ungekuwa mtakatifu kiasi gani utasemwa vibaya. Hili lazima ulifahamu kwamba lipo. Sasa huwezi kuwa block watu wote wanaokusema vibaya, huwezi kuwakwepa watu wote wanaokusema vibaya. Lazima uwe na silaha za kujilinda, isikuumize, isikujeruhi, isikuue. Ndio jambo la msingi sana. La kwanza, jitahidi kuelewa kwamba mtu anapokusema vibaya, kama kweli hustahili kusemwa vibaya, sawa. Kama umejamba watu wakusema vibaya, jamani, si kweli umejamba, kuna ubaya gani? Kama ulimtukana mtu, ulisema vibaya, sijui ulichepuka na mume wa mtu, mtu amekusema vibaya, ni kweli ana haki ya kusema. Kwa hiyo lakini kuna mahali ambapo unasema vibaya, hustahili kusemwa vibaya. Kwa hiyo lazima utofautishe maeneo haya mawili. Iwapo umesema vibaya kwa sababu umekosea, labda wengine kuongezea mpaka chumvi, lakini ukiangalia kwenye ile hali halisi ni kwamba kwa sehemu kubwa wewe ndo umesababisha waseme. Usingejamba wasingesema, usingetembea na mke wa mtu wasingesema, japokuwa wameongezea chumvi. Sawa, mimba sio yake ile mimba sio ya mume wake, ni yule mchepuko. Mimba ni ya mumeo, lakini unasemaje? Naona oh, sijui nini watasema. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuwa umefanya kosa kweli, lakini kuna mahali ambapo unasema hujafanya kosa. Kwa hiyo lazima la kwanza kabisa, kabla hujaanza kutukana watu, na upasi kutukana, kwa nini utukane? Onyesha kwamba ni mtu wa furaha hata kama umekosea. Sio kwa sababu umekosea ndio umekuwa nyanya mbovu ya kutupwa. Kwa hiyo jifunze kukubali, kujikubali wewe mwenyewe na makosa yako mwenyewe. Unapokuwa umekosea ndio njia ya kujifunza. Hata waliotengeneza penseli wanaweka raba, wanajua mwanafunzi akiandika atakosea, wanaweka kifutio. Kwa hiyo usiogope kukosea. Na kama unajua kukosea ni sehemu ya wanadamu, basi tambua kuna wanadamu wengine wenyewe wanapenda tu kuangalia watu waliokosea ili wawaseme vibaya na kujazia mambo mengine ya uongo, watayakuza. Kwa hiyo pale ambapo unaona kwamba yamekuzwa au ni hujafanya hicho kitu au wewe hauko hivyo kama wanavyosema vile, mtu anakuambia huyu ana ukimwi, wewe unajua kwamba huna ukimwi, kwa nini kusumbua akili ukakosea raha? Mungu amekuumba uishi maisha ya raha. Kwa hiyo mtu anakuambia una ukimwi wakati unajua una ukimwi, unasema jamani, ile sio kosa langu, ni kosa lake yeye mwenyewe, haelewi, mwache endelee na ujinga wake. Sawa, hiyo ni ujinga. Kwa hiyo cha kwanza lazima uangalie haya maeneo kwamba huyu ni ujinga, yaani pale ambapo unajiona kwamba kweli sina kosa, lakini nimesemwa vibaya, wameandika mpaka kwenye magazeti, sina kosa, ni kweli inauma, lakini cha msingi ni kwamba weka kipaumbele uishi maisha ya furaha. Weka kipaumbele kwamba moyo wako uwe umejaa furaha siku zote, kwa sababu unapokuwa moyo una furaha, una amani, akili yako inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutafuta solution ya mambo mbali mbali. Kwa hiyo usimruhusu huyu mtu ambaye ametumwa na shetani asababishe akili yako iingiliwe na madudu ya hasira, ya wivu, sijui ya nini na nini na nini, ili ushindwe kupanga mipango yako vizuri na kupanga mambo yako vizuri. Hiyo ndio mpango wa shetani kwako. Kwa hiyo wewe focus kwenye kuishi maisha yaliyojaa furaha na amani. Pale ambapo umekosea, omba msamaha haraka. Tena onyesha unyenyekevu mkubwa. Hata Biblia inasema hivi, Mungu huwapa neema wanyenyekevu, bali anapingana na wenye kiburi. Mungu anawapa neema wanyenyekevu, bali anapingana na wenye kiburi. Sawa. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba huwezi ukamblock watu wote, huwezi ukamkwepa kila mtu. Angalia mbele unakwenda, ili nikiendelea kulikalia litanizuia kupanga mipango mizuri ya mbele. Sawa, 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 sawa. Sio kusema tu kwamba potezea, no, ni kweli umesema vibaya, sio utapotezea, limeingia kwenye akili yako, lakini cha msingi liangalie upya. Wamenitukana, sawa, wamenitukana kweli, niko hivyo, nimekosea, sawa, nimekosea, lakini nitajitahidi nisikosee tena. Unaona? Kwa hiyo hapo unajitengenezea ngazi ya kupanda juu zaidi kwenye raha na utamu zaidi na kuona mbali dunia ilivyo kubwa, ilivyo nzuri, ina watu wazuri kuliko huyu anayekutukana sasa hivi, kuliko huyu anayekudharau na kukuita majina ya kichizi.
Sawa sawa sawa. Pale mtu anapokusema vibaya haimaanishi wewe ni mbaya. Kwa hiyo jiangalie wewe mwenyewe, kweli wewe ni mbaya, hata kama umejinyea, umejihalishia, ni sehemu ya wanadamu, inatokea ajali. Sasa kwa nini uanze jamani, uanze kujishutumu wewe mwenyewe hivi, kwa nini mimi nimekosea hapa? Kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini mimi nimefanya hivi? Hivi kwa nini watu wananisema vibaya? Hivi kwa nini watu wanapenda kunisema vibaya? Usiwaze hayo. Acha yapotee kama vile unavyomwaga maji kwenye mgongo wa bata, yanapita juu juu tu, hayaingii ndani ya ngozi ya bata. Itakusaidia kuweza kuwa mwanadamu mwenye maisha ya furaha, na itakusaidia vile vile kuweza kuwasaidia watu wengine wanaoumizwa na maneno kama hayo. Sawa sawa. Mara nyingine usiwe mwepesi wa kujibu haraka haraka. Umeambiwa kitu unajibu haraka haraka, usiwe mwepesi. Tulia kimya, sawa. Acha kile kimya, sawa, kibonde bonde yale maneno, kibonde bonde ule ukali, ule ukimya una nguvu. Kwa hiyo kaa kimya. Amekutukana, amekusema vibaya, inaweza kuwa ni mpenzi wako, inaweza kuwa ni bosi wako, inaweza kuwa ni mzazi wako, inaweza kuwa ni ndugu yako, amekusema vibaya. Kaa kimya kabla hujajibu, usiwe na haraka haraka ya kujibu, itakuponza. Kaa kimya, fikiria jinsi gani ya kujibu swali, kitu ambacho kitasababisha hata huyu mtu baadaye akijifikiria, lakini kwa nini nilimsema huyu mtu vibaya hivi, kwa nini nilisema vile? Unaona? Kwa hiyo kaa kimya ili utoe jibu ambalo litampa kazi positive, kazi chanya ya kufanya katika uhusiano wenu. Anaweza kuwa ni babako, mamako, bosi wako, haimaanishi uache kazi. Inaweza kuwa ni mfanyakazi mwenzio, haimaanishi uache kazi. Kwa hiyo tengeneza mazingira ambapo mwenzio ataona, lakini hapa kweli nimemuonelea. Unaona? Tabasamu. Sawa? Tabasamu, alafu jibu kwa hekima, alafu mwambie kuna lingine ambalo ungependa kulisema. Kuna lingine ungependa kulisema. Kimya, quietly. Kimya kimya tu. Mwambie kuna lingine ungependa kusema. Maanake unataka ujifunze. Unataka ujifunze kutoka kwako. Mimi ni mwanadamu anakosea. Kuna lingine labda ungependa kusema. Asiposema mwambie okay, asante friend, rafiki, nakutakia siku njema. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo watu wataanza kusema huyu jamaa bwana naye anajifanya mstaarabu kweli, huyu jamaa naye anajifanya mstaarabu. Lakini nakwambia utatengeneza marafiki zaidi kwa kuwa mstaarabu kwa staili hii kuliko kuanza kutukana watu na kusema washenzi sijui nini na nini, kuanza kuwadelete watu, kuwablock watu, utapoteza marafiki. Sawa? Unaweza sawa, hata girlfriend wako sijui ni mchumba wako amekufanyia mambo mabaya, sio mtukanane, hata ni boyfriend wako haijalishi, mwache aende. Utakuja baadaye anakutana, narudi bwana, naomba unisamehe, anarudi. Hizo kesi zipo na ushahidi unao. Hii ni chaneli ya Shujaa Maishani. Mungu akubariki.